Wa waliyaha Abu Bakri, na akalitawalia jambo hilo Abu Bakr. Falamma hadarat Aba Bakri alwafat, wakati alipohudhuriwa Abu Bakri na kifo, tashawafa laha aidan, alilitamani tena hili jambo la utawala. Fasurifat anhu ila Umar, likaondolewa likapelekwa kwa Umar. Falamma ihtadara Umar, alipohudhuriwa na mauti Umar, jaalaha shura baina sittati, aliliweka jambo la utawala kwenye shura ya watu sita. Huwa ahaduhum, yeye Ali akiwa ni mmoja wao katika wale watu sita wale, Ali akiwa ni miongoni mwao. Falam yashuk annaha la ta'duhu, hakutilia mashaka Ali ya kwamba hilo jambo la utawala halitomvuka yeye kwenda kwa mtu mwingine, atabaki nalo yeye mwenyewe. Fasarifat anhu ila Uthman, likaondolewa hilo jambo likaenda kwa nani? Kwa Uthman. Falamma halaka Uthman, alipofariki Uthman, bujia, Ali akapewa bai'a. Tukisimama hapa, haya ni maneno ya mtoto anamuelezea baba yake, na hizi ni nasaha za mtoto anamuelezea mtoto mwenzake kwamba hili jambo la utawala hili si la Banu Hashim, hili ukiliangalia kwamba Banu Hashim hili jambo sio lao, kwa sababu Ali alikuwa akilitamani sana alipate, baada ya Mtume hakulipata, baada ya Abubakari hakulipata, baada ya Umari hakulipata, sawa, kaja kulipata baada ya Uthman. Kisha baada ya Ali kupata hili jambo, kuonyesha kwamba hao Banu Hashim hawa hili jambo la utawala hawaliwezi, Allah hajakadiria lile kwao. Hasan akaelezea utawala wa baba yake akasema, thumma nuzia hatta jarrada as-sayfa, kisha akaingia kwenye mizozo, sawa, kutokea mzozo mpaka Ali akachomoa upanga, wa talabaha, na akalitaka lile jambo la utawala, kwa sababu solitokea watu kupinga utawala wake na yeye hakukubali, akatetea yale madaraka yake, akachomoa upanga, wakapigana. Ndo Hasan anasema fama safa lahu shay'un minha, hakikutakasika kitu chochote katika utawala wake. Yani utawala wa Ali uligubikwa na ghasia za kila aina. Sasa ufahamu wa Hasan anamwambia ndugu yake Hussein, wallahi, na apa kwa Allah, ma ara an yajmaa Allah fina ahla albayt, sioni mimi kwamba Allah atakusanya kwetu sisi ahlul bait an-nubuwata wal khilafa, unabii na nini na ukhalifa. Mimi sioni kama hili jambo ni la kwetu sisi Banu Hashim ahlul bait, tumeshapewa unabii, hili linatutosha sisi kwamba nabii ni katika watu wetu sisi, utukufu huu unatosha. Allah hawezi kutupa sisi tukawa tuna unabii, sawa, na tukawa tuna nini, tuna ukhalifa. Hapana. Na ndio maana jambo la unabii lilitulia kwa Banu Hashim, ukhalifa ukahama ukaanzia kwa Banu Taym ambao ni kina Abubakar, ukaja kwa Banu Adi, sawa, ukaja kwa Banu Umayya. Ulipohama ukhalifa ukaenda kwa Banu Hashim, jambo halikuwa sawa, mizozo ikawa ni mingi. Sasa Hasan anamwambia ndugu yake, mimi sioni kwamba Allah anaweza kutupa vitu viwili kwa pamoja, akajalia unabii uko kwetu na ukhalifa ukawa kwetu, sisi tutosheke tu na unabii inatosha, haya mambo ya ukhalifa tuachane nayo. Ndio akamwambia fala a'rifanna mastakhaffaka sufahau ahli al-Kufa, nisije nikaona wewe, nisije kuona kwako wakakufanyia wewe istighfar, wakakufanya wewe ni mtu dhaifu sana, wapumbavu. Akawajibu sufahau ahli al-Kufa, wapumbavu wa mji wa Kufa. Fa akhrajuka, wakakutoa wewe. Nisilione hilo, nisilifahamu hilo kwako, usije ukathubutu watu wa mji wa Kufa wewe wakakushawishi ukatoka. Tumeelewana mpaka hapo? Hizi ni riwaya mbili, sawa, zinazoelezea Hassan alikuwa anajua kinachoendelea baina ya Hussein na mashia wa mji wa Kufa, akamtahadharisha na akamuelezea uhalisia kwamba sisi tutosheke na jambo la unabii. Muda wa kuwa nabii anatokana na sisi, utukufu huu unatutosha, mambo haya ya utawala tuyaache. Kama nilivyosema jana, Hussein alikuwa anapenda sana madaraka, sawa? Na Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa madaraka, na ndio maana mizozo yote ambayo ilitokea kwa Hussein yote ukiangalia inahusisha na mambo ya madaraka. Na leo hivyo hivyo kuna watu wanapenda madaraka katika sisi wapo. Kama alikuwa anashika funguo ya store, tena store yenyewe tu ya vitu vya chooni, so store labda kuna hazina humo, kuna vitu vya thamani, store ya vifaa vya chooni, alikuwa anashika ile funguo. Halafu bana shura ikakaa ikamwambia, bana wewe inabidi funguo uikabidhi kwa uongozi. Anaweza akafa, akaharisha na akapata na sukari ikapanda kabisa na presha ikapanda. Tatizo ni nini? Madaraka. Watu wanapenda sana madaraka, si tumeelewana? Kuna baadhi ya watu wananituhumu pia mimi ni katika watu wanaopenda madaraka, kwamba yule bwana anapenda ukubwa, anapenda madaraka, si ndio? Ni tuhuma hizo zipo kwangu. Mimi nakumbuka tulishawahi kukaa kikao kimoja, halafu nikamwambia Sheikh Abu Musa, mimi naomba unitoe katika madaraka yote ulionipa, kile ulichonipa kwamba wewe simamia hiki simamia hiki, mimi nitoe. Halafu ili hao ndugu zangu wafahamu ya kwamba mimi sina mpango kabisa na haya madaraka, na uwezekano si tukakaa tukasomesha tukafundisha bila ya kuwa na madaraka ya aina yoyote upo mkubwa sana. Sisi lengo letu ni kusomesha tu basi. Haya mambo mengine haya ni katika njia ya taawun, sawa, kusaidiana ile mambo yaende. Lakini lau kama anatokea mtu anasema mimi nitalibeba hili jambo fulani, beba libebe, sisi tubaki tusomeshe zetu. Kwa hiyo mimi sipendi madaraka, sisi tumeelewana eh? Ila kuna watu wanapenda madaraka, na utaka kujua kwamba huyu anapenda madaraka, wewe mvue kwenye yale madaraka, na msikitini haji tena, haji kabisa, haji hata kuswali, atapita kama vile anapita kituo cha polisi. Na huyu alikuwa anapenda nini? Madaraka, sawa. Sasa Allah tufanyie wepesi katika hilo jambo. Kwa hii tabia watu wako nayo. Nilikuwa ninataka nisome maneno tena ya Muawiya, kwa sababu hii tabia ya watu wa mji wa Kufa wa kumfatafata Husaini nani, Muawiya pia alikuwa anapata zile habari, na Muawiya alikuwa anajua kwamba katika hili jambo la sulhu Husaini haliungi mkono. Kwa hiyo alimtumia watu, alimtumia ujumbe kaka yake Hussein Hassan, mwambie ndugu yako asivunje umoja wetu, asivunje udugu wetu. Akaandika na barua kabisa, lakini kulingana na muda sintosoma. Sawa, kuna barua kadhaa ambazo Muawiya aliziandika kumpelekea Hussein. Amezitaja hizo barua Al-Imam Al-Baladhuri kwenye kitabu chake Ansabu al-Ashraf. Ametaja barua hizo ambazo Muawiya aliziandika kumpelekea Hussein, kumtahadharisha na jambo la kuendelea kushirikiana na Mashia wa mji wa Kufa katika swala zima la utawala. Mpaka hapo nitakuwa nimemaliza kuelezea maisha ya Hassan na Hussein katika mji wa Madina, kwamba waliishi kwa amani, wakipokea posho kwa Muawiya, wakimtembelea Muawiya, lakini huku tabia ya Hassan, tabia ya Hussein kuwasiliana na watu wa mji wa Kufa ikiendelea, na tahadhari kutoka kwa watu wa karibu wa Hussein zikiendelea kutoka juu ya ushirikiano wake na kuwasikiliza watu wa mji wa Kufa. Hiyo ilikuwa ni nukta ya kwanza ya sehemu yetu ya muhadhara wa leo.
Sasa tunakuja katika nukta ya pili. Leo tutazungumza kwa ufupi kulingana na muda wetu. Nukta ya pili ilikuwa kwa nini Muawiya aliamua kubadilisha maamuzi badala ya jambo la utawala kulipeleka kwenye shura, yeye akaamua kumkabidhi mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu Hassan alifariki kabla ya Muawiya. Kwa yale makubaliano ya kwamba ikiwa Muawiya atakufa jambo liende kwa Hassan likawa fani imeshakatika. Kwa uchaguzi uliobakia pale ni Muawiya hili jambo lipeleke kwenye nini? Kwenye shura. Hussein aliamini jambo likienda kwa sura yoyote, likienda kwa Hassan atapata, kwa sababu si utawala utakuwepo kwao. Na jambo likienda kwenye nini? Kwenye shura, akiangalia pale Madina, pale Madina hakuna anayefanana na yeye, sawa? Kwa sababu walikuwa wanamuita Ibnu Rasulillah, Ibnu Rasulillah, yabna Rasul, ndio ilikuwa jina, ndio lakabu yake. Kwa hiyo Ibnu Rasulillah katika mji wa Madina baada ya Hassan kufariki ni mtu huyo mmoja tu, ni Hussein peke yake. Na hilo jambo lipo hata katika zama zetu, si ndio? Kuna mtu anaweza akakaa hivi akawaangalia watu, yaani hapa imamu ni mimi tu. Kila kiangalia sura za watu hakuna imamu zaidi yangu. Alafu mara kwenye uchaguzi anapigwa chini kwamba watu hawakutaki. Kweli una sauti nzuri, umehifadhi Qur'ani, Qur'ani yako imetulia, hakuna kusitasita, kurejea rejelea, kuruka aya, unasoma vizuri, lakini watu hawakutaki. Sasa hiyo hali ipo. Sasa Hussein alikuwa anaamini kabisa ya kwamba jambo likienda kwa Hassan atalipata, sawa, jambo likienda kwa Hussein nini atalipata. Sasa baada ya Hassan kufariki, mawazo ya Muawiya yakabadilika, sawa, yakabadilika. Zipo sababu zilimpelekea Muawiya kubadili yale maamuzi, sawa. Wanawachuoni wamezungumza, na katika watu ambao wameelezea hili jambo kwa urefu kabisa ni huyu Dr. Muhammad bin Abdul Hadi Ash-Shaybani kwenye kitabu chake Mawaqif al-Mu'arada, alipokielezea kwa nini Muawiya alibadili maamuzi. Sitaki kuelezea yote hayo kwa sababu yatatutoa nje ya maudhui yetu. Sisi maudhui yetu ni mtazamo wa Hussein juu ya utawala wa Muawiya na mtoto wake Yazid. Sasa baada ya Muawiya kubadili maamuzi, ile rai sasa ishaingia kwenye akili sasa kwamba sasa hapa hili jambo mimi bwana hapana, silipeleki kwenye shura, hili jambo mimi nataka nimpatie mtoto wangu Yazid ndio awe nani? Mtawala. Wanasema wanawachuoni kwamba Muawiya alilipeleka jambo kwenye shura, lakini tayari ameshakata maamuzi. Alipokuwa ameshafikiria hili jambo, akawaita watu watatu. Mmoja ni katika ndugu zake, mwingine ni katika watu wenye akili na busara na hekima, na mwingine ni mtoto wa sahaba. Akawafikishia hili wazo kwamba jamani, mimi naona tayari nishakuwa mtu mzima sasa, sawa, uzee huu unaniingia, mimi naona kwamba mtawala baada yangu awe Yazid, ninyi mnasemaje? Akamwita mtu wa kwanza anaitwa Ziyad ibn Abi Sufyan, sawa, Ziyad ibn Abi Sufyan akamwita, na katika baadhi ya riwaya inasemekana ya kwamba alimwandikia barua. Ziyadi akamwambia kwamba hili jambo usilifanyie haraka, sawa, nenda nalo taratibu taratibu, kwa sababu ni jambo geni, yani watu hawajajiandaa kulipokea hilo jambo. Kisha akampata bwana mmoja anaitwa Al-Ahnaf ibn Qais. Huyu bwana yeye alikuwa ni katika ashraf Katika watu wakubwa sana wa kabila lake la Banu Tamim. Alikuwa ni mtu mwenye hekima na busara. Akamwita, bana, mimi nataka hili jambo la utawala nimkabidhi Yazid. Wewe unasemaje? Akasema sawa, jambo zuri. Wewe ndio unafahamu utawala ulivyo, sawa? Unafahamu ulipotoa utawala. Kwa sababu Waislamu baada ya kuuawa kwa Uthman walikuwa katika mazingira ya ugomvi, lakini tokea Muawiya alipochukua yale madaraka yale, sawa, Waislamu walikuwa katika hali ya nini? Utulivu. Na ndio maana jambo la Hassan kukubali kujiuzulu katika madaraka linaelezewa kwa uzuri sana, sababu liliwafanya Waislamu kwa muda takriban miaka 20 waishi katika utulivu na amani. Sasa Al-Ahnaf ibn Qais akamwambia, wewe ndio unajua namna walivyoweza kuituliza hii jamii. Kwa kama unaona Yazid anaweza kuendeleza hii hali ambayo wewe umeitengeneza, haina shida. Wewe ndio unamfahamu zaidi Yazid kuliko sisi. Kwa raia kwanza ilimpa tahadhari kwamba jambo hili nenda nalo taratibu taratibu. Rai ya pili ilimkubalia. Rai ya tatu akakutana na Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair alikuwa ni mtu ana sharaf, kwa sababu ndiyo mtoto wa kwanza kuzaliwa baada ya hijra, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Waislamu mimba ya kwanza kujifungua ya Waislamu, yani mtoto wa kwanza anazaliwa katika Uislamu baada ya hijra ni Abdullah ibn Zubair. Baba yake ni katika mubasharuna bil janna na mama yake ni Asma binti Abi Bakr. Kwa ni mtoto sahaba upande wa baba, sahaba upande wa mama. Na wale babu zake, kwa maana babu yake upande wa baba, baba yake ni Az-Zubair ibn al-Awwam katika masahaba wakubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake ni Asma ambaye ni mtoto wa Abu Bakar Siddiq. Kwa hiyo Abdullah ibn Zubair alikuwa ni mtu ana nafasi. Muawiya akamwita Abdullah ibn Zubair akamfikishia hili wazo. Abdullah ibn Zubair akakataa. Hamna. Akamwambia, sikiliza, kama umechoka utawala, leta jambo kwenye shura. Unaelewa? Hatutaki kusikia hizo habari. Akamkatalia kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo Muawiya akawa ameshapata mielekeo hiyo mitatu, kwamba kuna watu hili jambo hawalitaki, kuna watu jambo hili wamelikubali, sawa, na kuna wengine wametoa tahadhari. Hiyo ni hatua ya kwanza Muawiya aliifanya ya kufikisha wazo la Yazidi kuwa ni mtawala, badala lile jambo kulipeleka katika shura. Kwa sababu alifanya hivyo akiamini ya kwamba kama atakufa bila kufanya hivi, ina maana moja kwa moja jambo linakwenda kwenye shura. Baada ya kuona, baada ya kuzungumza na hao watu watatu, hatua ya pili aliyochukua akawaita watu wa mji wa Sham, wazee wa mji wa Sham, akawaita akazungumza nao, akawaambia kwamba mimi nataka niweke usia kabisa ya kwamba Yazid awe ni mtawala baada yangu, kwa maana Yazid awe ni waliyul ahdi. Watu wa mji wa Kufa, watu wa mji wa Sham wote wakakubali, sawa, kwamba sisi tunakubali Yazid kuwa ni mtawala baada yako. Akaona sawa. Hatua ya ngapi hiyo? Hatua ya pili. Baada ya kuona watu wa mji wa Sham wamelikubali hili jambo, hatua ya tatu Muawiya akaanza kulipeleka hili wazo kwa wale wageni wanaokuja sasa kumtembelea kiongozi. Wakija tu kutoka Misri anawaambia, sawa jamani, kuna moja mbili tatu, msemaje? Anapata rai zao. Wakija watu kutoka sehemu za Iraki huko anawaambia. Wakija watu kutoka Madina kumtembelea anawaambia.
Katika kila anayemwambia kuna anayemuunga mkono, sawa, na kuna anayekataa hili jambo hamuungi mkono. Muawiya akawa anazidi kupata picha ya watu wa miji mbalimbali, kwamba watu wa mji wa Sham wote wako pamoja na yeye, ile halina shida, lakini watu wa miji mingine wamegawanyika, kuna wanaokubali na kuna ambao hawakubali. Hili jambo hili kwa kuwa anazungumza na wageni, ina maana wale wageni wale wakirudi katika miji yao wanafikisha habari, jamani kuna habari moja mbili tatu. Kwa hiyo fununu fununu sasa hizi zikaanza kutembea katika miji. Hatua ya nne, Muawiya akaandika barua kuipeleka Madina. Madina ndio mji wa Uislamu, masahaba wengi wako Madina, familia ya Mtume iko Madina. Akaona kwamba nipeleke ujumbe Madina nione watu wa Madina na wao hili jambo watalipokea vipi. Akaandika barua kumpelekea mtawala, gavana wake wa mji wa Madina, na kuomba yule gavana aisome ile barua mbele ya Waislamu. Akaisoma ile barua mbele ya Waislamu. Mtu wa kwanza aliyelipinga lile jambo pale pale ni Abdurrahman ibn Abi Bakr, mtoto wa sahaba huyo. Akamwambia hii kitu haiwezekani, haiwezekani. Na yule mtawala wa mji wa Madina alikuwa ni Marwan ibn al-Hakam. Kwenye kulitetea hili jambo akasema hii ni sunna ya Abu Bakari as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, na Mtume anasema alaikum bisunnati sunnati al-khulafai ar-rashidin. Abu Bakari alituhusia kwamba mtawala baada yangu awe Umar. Abdurrahman ibn Abi Bakr akamwambia hapana, hadhihi al-bay'atu shabihatun bi bay'ati Hiraqli wa Kisra. Hii bai'a haifanani na bai'a ya Abu Bakr, hii inafanana na bai'a ya Hiraqli na nani? Na Kisra, makafiri hao. Mambo ya kikafiri natuletea nini hapa? Abu Bakr yeye alitoa mapendekezo, sawa. Mapendekezo yale yakaungwa mkono na masahaba, ndio Umar akachaguliwa. Sio kwa maana Abu Bakr aliposema ndio jambo likakubaliwa moja kwa moja hapo hapo. Wewe unakuja na habari ya kwamba sisi tutoi bai'a, sawa, tukubali Yazid awe ni mtawala baada ya baba yake. Abu Bakar hakufanya hivyo. Kwa hiyo Abdurrahman ibn Abi Bakr akalikataa jambo hadharani. Barua ikarudi kwa Muawiya, bana, jambo Madina limegoma, hawalitaki, na Madina ndio inayoangaliwa, sawa. Kibaru sahaba wapo katika mji wa Madina. Muawiya alipoona ile hali, ikabidi atoe taarifa ya kwamba inshallah mimi nitakwenda hija, sawa. Kwa hiyo naomba watu Madina tukutane wapi? Hija. Alipotoa hizo taarifa, akatoka na msafara wake, akamchukua na mtoto wake Yazid, wakaenda hija. Na masahaba nao wakatoka wapi? Madina, wakaenda tukutane hija Makka. Walipofika kule katika ibada ya hija ikafanyika. Baada ya kumalizika ibada ya hija, Muawiya sasa anataka alidhihirishe lile jambo kwa masahaba. Kwanza akakutana na Hussein. Anamjua Hussein, akakutana na Hussein, akamwita Hussein, akazungumza naye, na anajua kwamba huyu hataki hili jambo, ila akamwita kutaka kusikiliza tu ile rai. Hussein alikataa, yaani alikataa moja kwa moja kwamba haiwezekani, jambo lilete katika shura. Sasa jua tayari. Baadaye Muawiya akawaita watu na akawaita masahaba wakubwa. Katika jamii ya masahaba kuna kila jambo kuna watu huwa wanajulikana. Muawiya alikuwa na wasiwasi na watu wafuatao: Hussein bin Ali bin Abi Talib, sawa, Abdurrahman ibn Abi Bakr As-Siddiq, Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, sawa, na Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Hawa watu wanne hawa ndio Muawiya alikuwa ana wasiwasi nao, na hawa walikuwa ndio watoto wa masahaba, sawa.
Wameshakuwa ni watu wazima, wana nafasi kubwa, wanasikilizwa. Kwa hiyo akawaita hawa watu wanne, akazungumza na mmoja baada ya mwingine, bana, hili jambo lina maslahi. Muda umekwenda sana, sitaki kusoma zile akwali na ile majibizano yalikuwa yakienda. Almuhimu ya kwamba Abdullah ibn Umar, kwa ufupi sana, Abdullah ibn Umar alimkatalia, ila akamwambia hivi, ikiwa watu watatoa bai'a kwa Yazid, na mimi nitatoa bai'a, sababu mimi sitaki kuleta ikhtilafu kwa watu. Muda wa kuwa jambo Waislamu wamelikubali, na mimi pia nitaunga mkono, wakilikataa na mimi nitalikataa. Kwa hiyo Muawiya kama shafahamu ya kwamba raia nani Abdullah bin Umar itategemea na hali ya watu huku nje. Watu wakiunga mkono na yeye ataunga mkono, watu wakikataa na yeye pia atakataa. Akamwambia basi nenda, ila ukitoka huko nje huko usiwaambie watu hivyo, kwa sababu watu wa Sham wameshalikubali hili jambo, sawa, na wao ni wasikivu na ni watiifu kwa viongozi wao. Wakipata habari ya kwamba wewe uko hivi hivi baina baina, itakuwa shida. Sema sawa. Kwa kila aliyetoka mule ndani alikuwa tahadhari. Maana yeye Muawiya alitengeneza hema, akawa amekaa mule ndani, anaingia hawa masahaba wanne hawa, anaingia mmoja baada ya mwingine kuzungumza naye. Abdullah ibn Umar akatoka, akaingia Abdullah ibn Zubair. Muawiya alipoanza kuzungumza tukamwambia ishia hapo hapo, mimi nishakukatalia hili jambo haliwezekani. Hapo akaondoka zake. Lakini pia naye akapewa tahadhari. Abdurrahman ibn Abi Bakri as-Siddiq akamwambia Muawiya hivi, wewe ni kiongozi, alafu hapo hapo unataka tumpatie bai'a mtoto wako Yazid. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, bi tumuue mmoja kati yenu, kwa sababu haiwezekani kutoa bai'a kwa watu wawili kwa wakati huu mmoja. Sawa. Muawiya akaona sawa, haiwezekani sasa hili jambo. Akamwambia sawa, ila ukitoka nje usiwaambie watu kwamba wewe hujatoa nini, hujatoa bai'a, watakuua. Kabakia nani? Hussein. Hussein hakumruhusu Muawiya kuingia, sawa, kwa sababu yeye alikutana naye mwanzo kabisa kabla ya kuita wale watu wale masahaba wengine watatu. Hussein hakumuita, akaamua kuachana naye. Baada ya kuwa ameshafanya mazungumzo na hawa masahaba wanne, akatoka nje akatoa hutuba ndefu ya kuwasifia hawa masahaba wanne, sawa, na akawaambia hivi, hawa masahaba wale watatu wale hawa wameshatoa bai'a kwa Yazidi, kwa na nyinyi toeni bai'a kwa nani? Kwa Yazidi, awe ni waliyul ahdi. Sawa, watu wakatoa bai'a kwa nani? Kwa Yazidi. Tayari Abdullah ibn Umar ametoa bai'a, Abdurrahman ibn Abi Bakr katoa, na Abdullah ibn Zubair katoa. Sisi tuna haja gani tena kusubiri? Sasa baada ya watu sasa wameshaondoka pale, wanaulizwa, nyinyi mlitoa bai'a? Sema sisi hatujatoa bai'a, sisi hatujatoa bai'a, sisi hatujatoa bai'a. Muawiya akaulizwa, mbona wale jamaa wanakataa? Akaleta tawili, akamwambia Abdullah ibn Umar yeye alisema kwamba watu wakikubali kumpatia bai'a ya nani? Yazid, na yeye atatoa nini? Bai'a. Kwa maana tayari Yazid alishakubalika na watu wa mji wa Sham, kwa hiyo na yeye pia ashatoa nini? Ameshakubalika tayari hivyo hivyo. Kwa maana akafanya tawili yale maneno ya Abdullah ibn Umar. Ama Abdurrahman bin Abi Bakr yeye alitoa hoja kwamba hatuwezi kutoa bai'a kwa viongozi wawili. Huyu Yazid bin Muawiya sio khalifa moja kwa moja, yeye anakuwa ni waliyu ahdi. Kwa kama atakuwa ni waliyu ahdi, ina maana hawezi kumtawala mpaka Muawiya afariki. Kwa mujibu wa maneno haya ya Abdurrahman bin Abi Bakr, ina maana ya kwamba yeye alimwambia Muawiya, sawa, mmoja inabidi afe, ima wewe ufe au Yazid ni afe, ndio tutatoa bai'a. Yani ili tutoe bai'a kwa Yazid lazima wewe nini? Ufe.
Sasa kusema ya kwamba ili atoe bai'a kwa Yazidi inamlazimu Muawiya afe, ina maana ya kwamba Muawiya akifa atakubali kutoa bai'a kwa nani? Kwa Yazidi. Hii ni tawili ya nani? Ya Muawiya. Ama kuhusiana na nani huyu Abdullah ibn Zubair, baada ya kuwa yeye ameshakataa mazungumzo wala hayataki, Muawiya alimwambia hivi, ukitoka nje sawa, usiwaambie watu kwamba haujatoa bai'a, waambie watu umetoa bai'a ili wasije wakakuua kwa maslahi yako. Na Abdullah ibn Zubair au akamwambia au ukae kimya. Abdullah ibn Zubair akakaa kimya. Kukaa kimya ni ishara ya nini? Kukubali. Na hapa kuna maelezo marefu kwa wanawachuoni, sawa. Je, Muawiya alidanganya au alizungumza ukweli kwa njia ya nini? Ya ta'wili. Alimuhimu ya kwamba mpaka Muawiya anatoka wapi? Makka. Sasa anarudi zake wapi? Sham. Huku Makka jambo limeshang'aa ya kwamba Yazidi ndiye mtawala baada ya baba yake. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini tayari kuna watu wangapi? Wanne. Hawa watu wanne hawa Muawiya bado ana wasiwasi nao. Kwa hiyo baada ya mahojiano hayo na masahaba, na Muawiya akapitisha maamuzi ya kumpatia bai'a Yazidi kuwa ni waliyul ahdi na kurudi zao Sham, tayari Yazid bin Muawiya ni kiongozi ambaye anasubiria kiongozi mkuu afe ili yeye awe ni kiongozi moja kwa moja. Kwa hiyo watu wanarudi Madina, unajua tayari hapa kuna mvutano. Baada ya kurudi Madina mwaka 60 Hijiria, Muawiya bin Abi Sufyan akafariki. Muawiya akifariki jambo linakuwaje? Yazid ndio mtawala. Sawa. Na Muawiya alipofariki aliandika usia, pia siwezi kusoma hapa kutokana na muda. Katika huo usia alioandika alimwambia kabisa Yazid kwamba katika utawala wako watu wanne tu basi ndio watakaokusumbua, watu watatu, sababu Abdurrahman bin Abi Bakari mwaka ule ule waliotoka Hijja hakukaa muda mrefu akawa amefariki yeye. Kwa kama amebakia Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair na Hussein ibn Ali. Hawa watu watatu ndio akamwambia, hawa watu watatu ndio watakaokusumbua. Kwa hiyo akamwambia Abdullah bin Umar hana shida na utawala, sawa, yeye ameshaweka wazi ya kwamba Waislamu wakikubaliana juu ya jambo fulani na yeye atapata huko huko, hataki ikhtilaf. Ama Abdullah bin Zubair, huyu ni mtu anapenda madaraka, sawa. Kwa hiyo tahadhari naye, tahadhari naye sana, na usimpe mwanya wa aina yoyote katika utawala wako, kwa sababu ni mtu ana ushawishi na ana uwezo mkubwa. Ama Hussein huyu ishi naye kwa wema, kila atakachokuomba Hussein mpe. Yule ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni mtoto wa Fatima, ni mtoto wa Ali. Muangalie sana Hussein. Lakini kutokana na tabia ya Hussein kupenda madaraka na ni mtu anadanganyika kwa wepesi, mimi ninaamini ya kwamba mashia wa mji wa Kufa watakutosheleza katika hili jambo. Mashia wa mji wa Kufa watakutosheleza na hili jambo la Hussein. Lazima watamtoa tu Hussein, watamshawishi mpaka Hussein ataondoka, kwa sababu aliyekuwa akimzuia Hussein alikuwa ni Ali bin, alikuwa ni Hassan. Hassan ameshafariki tayari, nani kumzuia tena Hussein? Hakuna. Sababu miongoni mwa tabia na sifa alizokuwa nazo Hussein, Hussein akishaamua lake jambo kwamba hili nitalifanya, basi kuna shughuli kumtoa. Sawa. Si Hassan alipofariki alimwambia Hussein kwamba mimi nikifa nenda kwa Aisha muombe nizikwe pamoja na Mtume. Sawa. Lakini Ikiwa hawa Banu Umayya hawa watawala wa mji huu watalikataa hilo jambo, usilazimishe, nipeleke katika makaburi ya Waislamu. Alipofariki nani Hussein akaenda kwa Aisha. Aisha akamwambia hakuna tatizo, mlete umzike pamoja na babu yake. Marwan akasikia hizo habari, akamwambia hakuna, mbona Uthman alipofariki hamkumzika pamoja na Mtume? Salizikwa kwenye makaburi ya Waislamu, na huyu Hassan huyu atazikwa kwenye makaburi ya nani? Ya Waislamu. Hussein akamwambia muda wa kuwa mwenye nyumba ameshakubali, atazikwa katika chumba chake. Ilikuwa shughuli mpaka Abu Huraira akaenda kumwambia Hussein, kwani kakako alikwambia wewe kwamba wakikataa umpeleke katika makaburi ya Waislamu, mbona unang'ang'ania? Hussein tayari ameshashika silaha. Sababu pia katika tabia Hussein alikuwa anapenda kupigana, yaani swala la vita yeye sawa alikuwa analipenda, alafu Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia uwezo wa kuweza kupigana. Na kuna watu wanapenda ugomvi alafu hawauwezi. Yeye anapenda kupigana alafu kupigana pia anaweza. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yani akishakuwa na mawkifu fulani basi huwezi kumtoa kirahisi. Sasa kwa kuwa hii tabia wale ambao wanaishi nao wanamjua, Muawiya akamwambia mtoto wake Yazid ya kwamba huyu anapenda madaraka, sawa, alafu ni mwepesi kushawishika, na watu wa mji wa Kufa muda mrefu wanamuita aende kuwa ni mtawala wao. Kwa hiyo mimi ninaamini ya kwamba mimi nikifa na wewe ukawa kiongozi, huyu ni lazima watu wa mji wa Kufa watamuita tu, kwa sababu aliyekuwa akimzuia tayari ameshakufa, kwa hivyo hakuna kumzuia mwingine. Kwa Muawiya akafariki mwaka 60 na Yazid ibn Muawiya akawa ni mtawala kuanzia mwaka 60 Hijiria. Sasa tutaishia hapa, tumeelewana? Inshallah katika majlisi yetu ya kesho tutaanza kuanzia sasa Yazid ameshakuwa ni mtawala. Hussein atakubali utawala wa Yazid au ataukataa? Hussein bila shaka hawezi kukubali utawala wa Yazid bin Muawiya, hawezi kukubali hata kidogo. Kwa mpaka hapa tulipoishia katika majlisi yetu hii ya pili ni kwamba mtazamo wa Hussein juu ya utawala wa Muawiya hakukubali, sawa, na mtazamo na wa Hussein kwa utawala wa nani? Wa Yazid bin Muawiya vile vile hakukubali wala hakuunga mkono. Na ndio maana baada ya Yazid kuwa ni mtawala akaandika barua akawapelekea watawala katika miji yote ya Uislamu na mtawala wa mji wa Madina kuwajulisha Waislamu ya kwamba mimi ndio kiongozi, kwa hiyo watu wote wanatakiwa wawe chini yangu. Barua ilipofika katika mji wa Madina na Hussein akaitwa na mtawala wa mji wa Madina kusomewa ile barua, ilikuwa anasema ilikuwa ni magharibi ya siku ya Ijumaa, wengine ilikuwa ni magharibi ya siku ya Jumamosi. Basi akamwambia yule mtawala kwamba sasa tunataka sisi tutoe bai'a, si ndivyo? Sasa mimi naomba unipe muda, nitakuja kesho. Sawa. Ile ule usiku akachukua familia yake yote huyo akaenda zake Makka. Kwa hiyo asubuhi wanaamka, yule mtawala anamtafuta Hussein, anaambiwa huyu bwana ashaondoka zake. Kwa Hussein, siwezi kuwa chini ya Yazid, yani siwezi kuwa mimi ni mfuasi wa Yazid, haiwezekani hata kidogo. Na Abdullah ibn Zubair naye pia akaitwa, njoo tuwe bai'a. Tayari Yazid ameshakuwa ni mtawala rasmi. Akamwambia inshallah kesho baada ya salati al-asri nitakuja kutoa bai'a msikitini. Usiku naye huyo safari kaondoka zake. Kwa hiyo Hussein na Abdullah ibn Zubair wakaondoka zao wakaenda zao Makka. Kule Kufa sasa kule Mashia wa mji wa Kufa wakapata habari Muawiya amefariki, na makubaliano yao na Hussein yalikuwa ni nini? Tusubirie Muawiya afe, sawa.
Wenyewe walikuwa wanamuita Hussein kuja kufanya mapinduzi. Sasa Muawiya, Hussein alikuwa anajizuia kwa sababu kulikuwa kuna mkataba wa sulhu pale, hawezi kuuvunja. Muawiya amefariki, wale mashia wakapata habari kwamba Muawiya amefariki, alafu wakapata habari ya kwamba Hussein ametoka Madina ameenda wapi? Makka. Sababu kubwa ya kumtoa Madina kwenda Makka, amekataa kutoa bai'a kwa Yazid. Wakasema ehe, lile jambo letu tunalolitaka lile ndio limefikia wakati wake. Inshallah kuanzia kesho tutaanzia katika hii habari mpaka tutapokuwa tumefika mwisho. Mnaelewa lakini? Ha? Allah afanye wepesi. Wallahu ta'ala a'la wa a'la.